Restored our communities by telling that there is Jesus in heaven. Yesu ambaye anaishi, ambaye akisema mambo inafanyika. Bwana asifiwe. Kuwarejesha, kufanya urejesho, the restoration. Bwana asifiwe. Nafurahia ile mambo Mbili amesema kwamba babu wetu ambaye ametuacha anaitwa Birechi. Alikuwa anasema kule Mount Elgon naiombea because aliona watu ambao walikuwa mbali na Mungu, lakini kwa sababu Mungu anawapenda akasema atawarejeshea, atawaleta karibu na Mungu, atawaleta wanene lugha ya mbinguni, wanene maajabu, wanene miujiza, wanene uponyaji, kwa sababu Mungu anapenda kila taifa, kila kiumbe aliyoumbwa kwa mfano wake. So sisi tulio hapa lazima tuwe watu ambao wanaleta matumaini, ni mbegu njema, watu ambao wako tayari kuwaleta, kuwarejesha wale ambao wameenda. Najua kwamba kuna wengine waliamini Kristo lakini wamepotoka, but you have a responsibility to restore them back to Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili waweze kuabudu Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. So we have a duty. Bwana asifiwe. Tuna majukumu ya kufanya, kuwapa tumaini, kuwa mbegu njema na kuwarejeshea ama kuwalete watu ambao wametoka, ambao wana matumaini karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimesema, ndugu yangu amesema hata ile bamboo tree inakaa for how long akiwa ndani? 4 years, then lakini unaona inakuwa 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 inakimbia, lakini hujasema vizuri. Unajua ni chakula hiyo hiyo, the Indian unasema ni ya Chinese. Hiyo ni dawa. Ndio unaona walisema Mau ifungwe, hiyo miti ipandwe, kwa sababu wanatoa wakiwa ile imekuwa shoot shoot kidogo hivi, sijui what size, kwamba haifai, but I want to say kwamba Tulete ladha na kuleta matumaini, tuwe mbegu njema.
The best vegetable.
Kila mtu, usingoje pastor afanye kazi hiyo, usingoje mama ya ushirika, usingoje mzee wa kanisa, tuseme hiyo ni kazi ya pastor. All of us, sisi wote lazima tupe matumaini ulimwengu. Lazima tuwape watu matumaini ili waweze kuishi maisha njema. Lazima pia tuwe mbegu njema kwa maisha ya watu wengine, na ni lazima pia tuishi maisha ya kuwarejesha, kuwaleta wengine kukaribia na Mungu. Bwana asifiwe. Now to our missionaries as I finish, ambao tuko hapa leo, kwamba I want to encourage you that you have not lost anything for serving God. You have not lost anything. Praise the Lord.
Amen.
By doing that which pleases God, you have not lost anything. I want to encourage you, missionaries, that by doing so, so long as unafanya kazi ambayo inapendeza Mwenyezi Mungu, kuna malipo. Bwana asifiwe. Can you tell your neighbor to all of us that you have not lost anything? Kuona.
Hata wajui lugha ya nyumbani.
Ah, hawajui lugha ya nyumbani. Anajua Kikale kidogo, Kikuyu kidogo. But I want to praise the Lord.
Amen.
You might think of your time and say, "I've wasted my time. I've wasted my years." But I want to tell you, you have done well, you have planted the right seeds, and God will reward you faithfully. Christine, in that process of following Christ and following God, sometimes it looks that you have lost everything. But I want to remind you, you have planted a seed that God, only God will reward you. Kwa neno la Mungu. Kama vile Ibrahimu alipoambiwa kutoka, hakuuliza Mungu niende wapi? Hakumuuliza Mungu Toka nani atanishughulikia? Hakumuuliza Mungu, nikitoka nikienda kule ambapo unaniambia kuna nini njema ambayo itanisaidia. So our calling, na sisi wote kwa kanisa tunahitaji utiifu, kutii Mungu na kutii sauti ya Mungu. In the process of trusting God, kuamini na kusema kwamba I trust God kwa mambo yangu hata madogo, kuna malipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna malipo. Na ya mwisho, in the process of serving God faithfully,
Pokea katika DCC yetu ya
kuna mambo makubwa ambapo Mungu atakutendea wewe binafsi na mimi, tukitenda kila kitu kwa uaminifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuamini na kutenda. Bwana asifiwe. Tumesema kwamba sisi wote lazima tulete matumaini. Najua kuna watu anaweza kukuambia hata kusomesha watoto hakuna mahali wataenda. Si wako? Na wako huku ama huko nje? Watu ambao hawezi ku-encourage anybody. Kazi yao ni kuoa watu mpaka watu wengine wanakosa nini? Matumaini. Nakumbuka nikiwa kijana mdogo, we are a family of 10 children. Mama alizaa wavulana tano. Unajua vile tunaongea Wakale. Sasa wewe. Sasa ulizaa watoto hawa vijana wote wataoa na nini? Na shamba ni kidogo. Watu wa kuua matumaini na maono ya watu wengine. Yeah? Yeah?
Kuna ng'ombe.
Hana sasa wasichana na wasipooleka wataishi wapi kwa hiyo shamba kidogo? By then tulikuwa primary sisi wote. Na nashukuru mama alizaa kabisa. Kuna wengine ni wachoyo, hawataki kuzaa. Anazaa watoto wawili. Anasema tumezaa. Hello. Wachoyo wengi hapa, kuna wachoyo hapa. Anasema uchumi umeharibika. Hatuwezi. Wewe enda soma kitabu ya Jeremiah 29 verse 5. Anasema lazima muoe, mpate mzae watoto, mpeane watoto waoleke na vijana waoleke, na mkule matunda ya shamba. Kulikuwa na wengine walikuwa wamekosa matumaini kwa wakati huo. But I wanted to say, uwe mtu ambaye anaweza kuinua moyo ya mtu mwingine, kumpa matumaini kwamba kuna mambo mazuri na itafanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukienda biashara, ukienda shule, kuna kazi. Usiseme hakuna kazi siku hizi. Hata imekuwa bure kusomesha. Unaanza kuua nyumbani, mpe tumaini mtu mwingine. Give that person a hope to live even after tomorrow and years to come. Bwana asifiwe. Na ile jambo tulisema ingine ni kwamba uwe mbegu njema. Usifanye mambo mengine kuoza, lakini kufanya ziweze kumea. Kobit, kobit, anaole na kweli. Kobit ako iye arek, koi logoek che iboiboi ng'o? Kobit ketit, kobit kosich arek. Kosich lagok. Mbegu njema, keswot nekararan kwa lugha yetu. Keswot nelel. Alafu sasa ya mwisho, urejesho, restoration. Kazi yetu ni kuunganisha jamii, sio kutenganisha. Kazi yetu ni kuunganisha wanadamu, sio kuwatenganisha. Bali tuwalete, kwa sababu hiyo mahali tumesoma, you can read. Nimefupisha kwa sababu ya time. Tutaenda one by one. Na utaona kwamba it will be known. The Bible says
Kabisa, kabisa. Na tulikaa room moja, room 18.
Basi tusimame.
Kapsabet Bible
Kapsabet Bible College.
Tusimame sasa.
Bado unakumbuka room 18 bwana?
Room 18.